Aise kwema kaka. Aise ile jana mauaji halaiki kaka. Kaka mauaji halaiki kaka. Sasa lile pila unalolizungumzaga kwamba pila winome pila uyangasule ndio lile la jana lile kwamba tumeangusha bonge la pila kaka. Yaani mimi nimekwambia kuna mtu anatetemeka kuelekea mechi ya tarehe 25. Na kuna siku tulipokutana hapa nikakwambia magoli atakao kwenda kufungwa kwenye mechi hizi mbili, yani Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, yani Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, magoli atakao yanapatikana kwenye mechi hizi mbili basi ni magoli atakao kwenda kudondoshwa tarehe 25. Na hii si mechi mlioiona jana ile. Na hii kuna watu tarehe 25 wanaogopa, wanaona tunakwenda kudondosha pila unome pila uyangazule pila baba mkanye mwana tunamkanya kwamba kwa nini tarehe 8 ulikimbia na tarehe 15 kwa nini ulikuwa unatulazimisha na kati kuna kifungo nyingi tuliwaambia hakuna mechi. Sasa hiyo tarehe 25 mauaji halaiki kaka.
Na wao wamefanya mauaji mzee.
Kaka mauaji halaiki wapi kaka? Mimi sijawahi kuona mtu anatoka ndani anajigamba anakuambia oh, nimeua watu watano humo ndani, unakuja kuangalia mlangoni chumba cha mochwari, kapiga mochwari kaka, mtoto wa Mudi. Alafu kwenye mechi ile ya Mbeya ile ilikuwa mechi ya mashindano, mtoto wa Mudi alikuwa anacheza kombolela kule. Niulize kwa nini nasema kombolela? Mechi ile ya Mbeya ilikuwa ya mashindano kwa sababu Tanzania Prisons hayupo kwenye kialama chekundu, yupo kwenye kialama cha njano. Sijui unaelewa? Ina maana kwenye mechi ile alikuwa anataka matokeo apate pointi 3 ili atoke kwenye kialama cha njano, atoke pale wanakwenda kucheza nini? Playoffs, ndio hivyo kaka. Playoffs ndio hivyo kaka. Alafu nani wale Ken Gold wala shajifia kaka. Yaani ile ni maiti ambayo hata chafi haipigi kaka. Kwa mtoto wa Mudi kapiga majokofu. Sijui nielewana, yani mtoto wa Mudi kapiga majokofu. Mimi sijawahi kuona mtu anatoka ndani anajigamba nimepiga watu watano. Ukija kuangalia mlangoni chumba cha mochwari. Kaka mtoto wa Mudi mechi ilikuwepo Mbeya kule kaka, huku kwa Tanzania, huku nani huku Tabora. Kule kulikuwa kuna kombolela kaka. Sasa na ndio maana nimwambia mtoto wa Mudi kwenye mechi hizi kila mtu ashinde mechi zake. Baada ya hapo tukutane wapi? Maana mtoto wa Mudi maana mechi zilianza muda mmoja ujue na saa moja na sekunde moja ujue. Mtoto wa Mudi ndio alikuwa kwanza kupata goli ngapi? Goli mbili. Sisi hatujapata hata goli moja. Uongo kaka. Mpaka Azam pala kaonyesha kwenye msimamo wa ligi, nikaona mtoto wa Mudi eti yuko juu pale na vialama vyake ngapi? Alikuwa na vialama ngapi? Alikuwa na vialama 70 ngapi? 75. 75. Sasa alikuwa na 72, alikuwa na 72. Nikaona Azam pale ameweka kwenye msimamo wa ligi, eti kitoto cha Mudi kimeenda kukaa pale juu pale, eti kinaongoza ligi kuu. Nikasema da, hiki kifurushi cha sekunde kadhaa hiki jamani kinakwenda kuguduka hiki. Baba wanaume huko walipokuja kusikia toto la Mudi huko limeenda kukaa kwa sekunde limeonjoja ile sofa. Kaka baba, yani kakaa kwenye sofa tu sekunde kadhaa tu watu wakaenda kamdungu nyulia mbali, mtoto wa Mudi akamshusha mabonde kuinama. Mpaka nikaanza kuimba kwa baba kacheza unapochezaga, kacheza mtoto kaenda mtoto wa Mudi kaenda kacheza anakochezaga. Yule mabonde kuinama nafasi ya pili kule. Ile ndo azi yake kaka, nafasi ya pili.
Ile ndo hadhi yake.
Kaka sofa la yenyewe lile kaka.
Kibu bwana, Kibu aliwaka
Kibu kawaka wapi? Kacheza na nani kaka? Ndio maana nimekwambia kapiga mfu. Kibu kawaka kaka. Pacome ndo kawaka kaka. Yule baba mtu mmoja na nusu kaka. Wewe umuona nani Pacome jana vile vyenga alikuwa anavipiga mpaka bwana jela mwenyewe na ubwabwa anaita ubwabwa. Wewe hatari ile kaka. Kaka. Mpaka Nyapala mwenyewe mfungwa na ubwabwa anaita ubwabwa. Jizi chenga Pacome kaka jana kawaka mpaka kalipuka. Yule baba ni hatari baba hatari na nusu yule kaka. Umemwona yule Mwamba Lusaka alivyoingia kaka? So walikuwa wanasema oh, Aziz Ki yupo, biashara Yanga imeshaisha. Baba chama mmemwona kule kaka. Yule ndio maana anapiga zile zinaitwa long ranges. Sasa hiyo tarehe 25 chama nimemwona kwenye ukurasa wake anakwambia wanaume tukutane tarehe 25 Benjamin Mkapa. Kaka ile inaitwa pasha pasha, tena ile ni manyunyu. Yaani mtoto wa Mudi akijipendekeza tarehe 20 na ngapi? Tarehe 25. Akileta timu yake bovu pale kwa Mkapa pale. Na hivi sasa hivi amefuria, unaona mpaka sasa hivi ndege hawapandi, wanapanda matreni sasa hivi anapanda vimbinyiko sasa hivi. Maana mtoto wa Mudi tangia ligi kuu Tanzania bara ianze, si kuona anapanda vimbinyiko. Baada ya mama kutoa tarehe kule nasikia amepagalakanyika, moto unawaka kwa watoto wa Mudi unafukuta namna hii. Unaambia nimekwambia ndio maana unaona nimekamata nini hapa?
wanasema wachezi bwana.
Fimbo, yani safari hii fimbo, yani watacheza hata kwa bakola kaka. Hiyo tarehe 25 watacheza hata kwa bakola. Na katika kifungo nini nilichokiweka mimi kwamba mechi tarehe 25 watu wote tufike Benjamin Mkapa kwa muda mwafaka. Na bodi ya ligi wasifanye makosa. Toto la Mudi lisipokuja kina anajiga, maana mwamuzi atakuwa anajiga pale. Anaingia kati, hakuna kubembelezana tena tarehe 25.
Yanga tunachukua pointi 3, tunachukua kombe la Golden Nifu, tunatoka maandamano tunafuata Bunju kinaenda kupigwa kule. Safari tunafuata hata Bunju. Ndio maana unaona nimetembea na fimbo asubuhi asubuhi, hata kwa bakola watacheza safari hii. Unaona fimbo ni kila mwana Yanga siku ya tarehe 25 atembee na bakola. Mtoto wa Mudi hata kwa bakola atacheza tarehe 25. Yaani nawaambia mashabiki kupitia rais wa yote Tanzania, Bwana Ngwale. Tena nyinyi ndio mnakutana sana na watoto wa Mudi. Najua siku mbili mtaonana nawe na hata msipoonana siku mbili Jumamosi kesho kutwa wana mchezo dhidi ya Kagera uliojifia kwenye msimamo wa ligi hapo KMC hapa. Maana kidume mimi nitakuwa Zanzibar kule. Sasa mnajua mtakutana na kina Ame Ame. Maana sasa hivi mtandaoni baada ya tarehe kutoka Ame Ame kimya. Na kapotea mjini, sikaenda kwao nani huko Kimbangulile huko wapi huko wapi Idifu huko nani huko Mtwara huko haonekani kaka. Sasa mimi najua KMC mtakutana. Sasa muambie watoto wa Modi, wanaume anasema mkutane kwa Mkapa, msipokuja wana bakola. Kwa hiyo watacheza. Unaona fimbo unavyoinyosha, waambie tarehe 25 watacheza hata kwa bakola kaka.
Fimbo mzoba.
Watacheza hata kwa bakola. Unajua siku zote
Mbona nyinyi mlisema mchezi wakawasikiliza nyinyi?
kifungo nywi, tulizingatia kifungo nywi. Unajua siku zote hata mimi kipindi nasoma shule, kuna mwanafunzi likiwa mbumbumbu darasani, uwaga anachukuliwa na anatolewa adhabu. Yaani akiwa mtukutu darasani, anachukuliwa adhabu, inatengenezwa fimbo kama hii, alafu si mwalimu anaamrisha wanafunzi tuimbe. Gari bovu likiwa bovu zaidi linapelekwa wapi? Pale unaitikia naipelekwa gereji. Wa! Alafu likiwa bovu zaidi linatumia spana namba ngapi? Namba 28. Pa! Kwa hiyo sasa mtoto wa Modi ndio tutakavyokwenda kumkarabati tarehe 25. Kaka mimi nilizingatia kifungo nywi na kifungo nywi tunaona kimetekelezwa. Sasa mtoto wa Modi mwambie hivi, kwanza mzani umebalance. Yali kimbia tarehe ngapi? Yali kimbia tarehe 8. Akagoma kucheza tarehe 8. Na mimi nimekataa kucheza tarehe 15. Kwa hiyo mzani umebalance. Yeye akakimbia tarehe 8, mimi nimekataa tarehe 15.
Kwa hiyo mlikuwa mnawalipa?
Sasa nimekuwa mtoto wa Modi hiyo hapa mzani umebalance. Sasa tuambie tarehe 8 kakimbia, tarehe 8 tarehe 15 nimegoma mimi. Kwa hiyo mzani umebalance. Sasa twende kwenye hii tarehe ambayo ina sipo mimi, hayupo yeye, ipo chini ya bodi ya ligi. Yaani hapa mzani sasa umebalance. Kwa hiyo unajua wewe msema kwamba akikupiga kofi la kushoto wewe mgeuzia la kushoto. Sasa mimi yeye alinipiga kofi la kushoto, mimi nimemgeuzia la kulia. Twende sasa. Sasa twende na 25 ambayo haina kipengele sasa. Twende kwa Mkapa pale sasa. Hapa mzani umebalance. Kuna ubaya hapa kaka? Kuna ubaya? Hamna ubaya kwa sababu alikimbia tarehe 8, sisi tumekataa tarehe 15. Sasa ila sisi tuna faida zaidi kwa sababu sisi yale matako tulikuwa tunataka wale wote washapiga nyama chini, akina Kasongo, akina Mgutu, wote washapiga nyama chini. Alafu mbaya zaidi kwamba tarehe imebadilika. Yaani watoto wa Mudi kinachowauma sio kusema kupangwa tarehe, kinachowauma kwa nini Yanga akasikilizwa, wale wajumbe nani wenyekiti pamoja na yule kamati ya utendaji ya bodi ya ligi, kwa nini wamejiuzulu? Kwa sababu matako walikuwa wanataka Yanga, kwa nini wametekelezwa? Yaani watoto wa Mudi kinachowauma ndio hicho. Kwa nini matako aliyotaka Yanga kwa nini yametekelezwa? Na tarehe ambao tulikuwa tunaikataa wao kwa nini imetekelezwa? Yaani hicho ndio kinachowauma. Na pia bado wanatuogopa sisi Wakurungwe kwa five ile kaka, kwa kipigo kile cha umbwa koko kaka.
Sema mmepiga bomu mochwari pia bwana.
Kaka, twende tukaangalia hata kwenye msimamo wa ligi, nani mochwari, nani kafa, nani kafariki pale, nani yupo kwenye jokofu pale. Twende kwenye msimamo wa ligi. Wale nani Ken Gold wale. Wapo mabonde kuinama kule, unaambiwa na mstari mwekundu fire unawaka kule moto namna hii. Kwa hiyo yule yupo mabonde kuinama mstari mwekundu, ina maana tayari kashajulikana kwamba washakufa bado kuzikwa tu. Sio naelewana, si pala panda tunaimba kashakufa yule. Pala panda Ken Gold, pala panda tunalia, pala panda, pala panda, pala panda Italia, pala panda. Tunaweza tayari yule Ken Gold kashakufa. Lakini mimi huku Nyapala bado alikuwa anapiga chafya kwa sababu yupo kwenye alama ya njano. Sijui naelewana, yani huyu
Naye kama anaelekea mwisho mwisho na yeye kama Ken Gold.
kwa sababu timu ambazo zinatakiwa zishuke moja kwa moja mbili, zinazokwenda kucheza playoff mbili. Sijui tunaelewana hivi kaka, unanielewa hapo? Labda nikutajie timu ambazo zimeshashuka moja kwa moja daraja. Ken Gold kashashuka moja kwa moja. Wale nani wale Wahaya wale nani Kagera washashuka moja kwa moja.
Ndio wanakuja tena hapa.
Ndio maana nimekuwa mtoto wa Mudi kakutana na Mchekea, timu zote zimeshashuka daraja, zina matumaini. Ndio maana nimekwambia zile ni maiti ambazo hazipigi hata chafya, tunaimba parapanda tinalia, wote wanaenda kuzikwa wale. Lakini huyu Nyapala, huyu bado anapiga chafya huyu, kwa sababu yupo kwenye alama ile ya njano. Kwa hiyo huyu hajafa. Kwa hiyo huyu bado tunampa matumaini. Na ndio maana hata kule hospitalini kule madaktari huwaga wanampa mtu inaitwa Check up. Kwa hiyo wanamwangalia huyu mtu bado anapiga chafya ama wakimwona bado anapiga chafya bado wanampa matumaini. Lakini wakiona mtu hata pua moja yembe, anajua huyu kafa na kufariki huyu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kapiga majokofu kaka. Mtoto wa Mudi ndio maana nimekwambia Mbeya kulikuwa kuna mechi ya mashindano, kule Tabora kulikuwa kuna mkombolela kule. Kaka, huyo Kibu Denis wanasema kawaka mpaka kalipuka. Lete sasa tarehe 25. Sasa hivi nimekwambia kakutana na nani kapiga vulavula wale kaka.
Kapiga chuma mbili.
Kaka. Mtu kashajifia. Ken Gold anagombea nini kaka? Haya naambia Ken Gold alikuwa anagombea nini basi? Bora hata wale nani Tanzania walikuwa wanagombea kwamba wanataka kujinusuru pale kucheza kwenye playoff. Sijui haya mtoto nani wale watoto nani wale nani wale Ken Gold wanagombea nini? Washajulikana kabisa msimu ujao wanaenda kucheza championship. Na nishukuru sana jana marefari walikuwa fair play kidogo, walikuwa wanaogopa lile lungu lile. Yaani wangekuwa wanachezesha vile vile mipira hii, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi angekuwa anakwenda kukutana kwenye timu zote zilizochangamka. Yaani timu imechangamka, refa kachangamka kama wajana wale, mtoto wa Mudi mpaka msimu huu. Kaka wangekuwa wanaenda kucheza playoff. Na mtoto wa Mudi niwaambie wanasema sijui watakuja kuchukua ile kombe. Kaka natoa taarifa nikiwa kama rais wote nikinyosha hii fimbo. Mtoto wa Mudi mkimuona yupo na kombe lolote la msimu huu, toa taarifa kituo cha polisi.
Ukimwona?
Ukimwona yupo na kombe lolote msimu huu, toa taarifa kituo cha polisi. Au kwa msaada zaidi piga 112.
Mbona hajachukua hata moja bwana?
Nimekwambia hivi, kombe alitoe wapi kaka? Kombe alitoe wapi?
Ngao ya jamii mmebeba.
Tulianza na ngao ya jamii, tukaenda kule tukabeba muungano, tunakuja ligi kuu tunabeba FA, tunakwenda kukwala ile nani safari laga ile. Mtoto wa Mudi anabeba nini? Kwa sababu mtoto wa Mudi nikimdukunyua hiyo tarehe 25 biashara yenyewe imeshaisha. Tena bora mimi nikimaliza mchezo tarehe 25 bado nina finali na wale nani Singida wanaopiga piga kelele wale. Hivi Singida anapopiga kelele kwani haogopi ile tano ile haogopi ile? Kwa hiyo nimwambia Singida, mwambia punguze ka mdomo utamponza. Mwambie Singida mdomo utamponza. Unajua sisi ni madaktari ma professional. Ukipiga sana kelele tunakupa dawa. Mzungu anaitwa Zekiwa. Sijui ndio unaelewa sijui.
Anatakiwa.
Yani sisi hapa ni madaktari ma professional, mabingwa kabisa kwa karabati kama watoto wa muda wenye timu mbovu. Sasa ukija ukiona matatizo yako unapumu na malaria, sisi tunakupa dawa. Wazungu wanaitwa Zekiwa. Sijui unaelewa kaka ni hatari kaka, hatari. Hatari mtoto baba nimeangusha pira. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye majukwaa kama umeangalia vizuri jana kule Mbeya kule goli likifungwa majukwani watu wanalipuka afu wanaimba nyimbo mlete mwali, mlete mwali, mlete mwali, mlete mwali. Lakini wale akina nani wakimzalamo juzi jana kule nani kule Tabora kule goli likifungwa kimya totolo, kwa sababu wanajua hakuna anachokigombea. Yaani ukisikia mtu analima pangu pakavu ndo wale watoto wa Modi. Pangu pakavu tia mchuzi ndo wale watoto wa Modi. Anagombea nini mtoto wa Modi? Pangu pakavu tia mchuzi, kwangu pakavu tia mchuzi. Kwa sababu watoto hamna kitu, yani umepewa ubaba una mchuzi, yani kwangu pakavu tia mchuzi, na maana unakwenda kucheza mashindano alafu una hata kombe, unakuja jasho.
Ndio nini hiyo mtoto?
Yani sasa bwana Ngwale umechukua jembe umeenda milimu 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 alafu hamna hata kombe. Angalia hata kwenye mechi ya kimataifa wametoka mijasho, wamenunua marefa, wamenunua nini, lakini mwisho wa siku wameambulia kubeba ujauzito tu pale pale mndani pale Zanzibar pale. Kaka watoto mmoja hawana maajabu wale kaka.
Lakini walishukisha bwana.
Na wamfanyaje?
Walikuwa na wasiwasi kama wakibeba bwana.
Nani mtoto wa Mudi mimi kwa timu ile mbovu nikasema bado abebe ujauzito, hamna kubeba kombe pale kaka. Kwa mimi kwa timu gani?
Ahua bwana yuko pale juu sasa hivi mfungaji bora.
Mwambie hivi aendelee kukaa pale pale, na ndio maana sasa hivi yani hata jana ile wale nani wale walitumwa mtone wamuumize nani yule kijana wangu yule muuaji anaye tabasamu kutoka kusini kule. Dube rafiki yangu wamemuumiza, anasema namuombea ili apone haraka. Kaka wasinge mimi, lakini mimi nikuhakikishie bwana Ngwale.
Pigo hilo bwana. Tarehe 25 hayupo.
Nimekwambia hivi nikuhakikishie bwana Ngwale. Leo nimepiga tangia jana nimepiga kwenye mizimu ya Mwendigunga kule Iringa kule. Nimewambia naomba mizimu ya Iringa yote mtu avano mtu wa mkoa kule. Ndisuka muse haraka haraka muje muse mumutibu huyu Dube muuaji wa kusini.
Ndisuka ninaomba.
Ndisuka yani kumbe unaelewa baraka.
Na
Kumbe unaelewa. Ndisuka banyalukolo ndisuki mizimu ya Mwendigunga kwa mkoa Mbekuli huko. Muse mumuti Dube ili tarehe 25 muuaji anayeua akitabasamu aja wakande watoto wa Mudi.
huwa anawaotea.
Na mimi nimekwambia hivi mpaka sasa hivi yule Hawa yule anawazidi akina Dube pamoja na Mzize na magoli anazidi magoli.
Huwa anawaotea.
Yule ana 16 wao ana 13 13. Sasa hapa bado magoli matatu matatu. Sasa namuombea Mzize mdogo wangu striker la kimataifa, naombea mizimu ya Iringa yote ije kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Nani yule Mzize yule pamoja na Dube wote siku hiyo wapate goli tatu tatu, na hiyo yote inawezekana. Alafu baada ya hapo Tunakwenda kukutana na wale akina hawa wanaopenda penalti, wanapenda offside tarehe 25. Naomba siku hiyo wawe fiti katikati. Mimi najua Mzize siku hiyo atakwenda kutupia goli mbili tarehe 25 na Dube atakwenda kutupia peke yake goli mbili pale. Peke yake. Dube mimi na uhakika 800% tarehe 25 mechi anacheza. Ila Dodoma Jiji hii ndio kidogo na wasa. Lakini tarehe 25 kaka. Tena unaweza kukuta ile filatu silaha ile tukaificha pap, alafu tarehe 25 ikafichuka pap. Yaani unaambia hii vita haihitaji nguvu, inahitaji akili kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, lete. Yaani mimi nimekwambia hii fimbo na mnayo watoto wa Mudi na mnao wale watoto wale wasipoleta timu kudadadeki zao wale, mimi nimekwambia yani na siku hiyo nafanya hivi. Wasipoleta timu nakwambia nafanya hivi cha, lala chini cha.
Unaanza na nani?
Naanza na Hawa yule anayependa penalti yule. Yaani yule ndo anapenda penalti yule. Yaani siku kwanza nakwenda namuuliza Hawa, hivi penalti kwa Kiingereza zinaitwaje? Lala chini hapo. Chwa! Alafu nakwenda yule mwingine anapenda vigoli vya offside yule. Nani? Ateba yule. Naye kwa nini unapenda sana offside? Lala chini, offside kwa Kiingereza zinaitwaje? Lala hapo. Chwa! Yaani mimi nimekwambia tarehe 25. Na huyo unaona nani ulikuwa unampigia kelele nani? Mpanzu. Sasa yule Mpanzu yule nakwenda kumshikisha adabu na yeye. Bwana wanakupigia pigia kelele. Hivi jana alikuwa mbona sijamuona jana? Alikuwa mbona sijamuona, alikuwa anazulula tu na kaptula tu ndani. Mbona sijamuona jana? Kwa hiyo yule ndo alikuwa anamuimba anasema alikwambia tunamuogopa. Mbona jana kule sijamuona, alikuwa anazunguka na kaptula tu ndani. Mpaka nikasema huyu Mpanzu anaopiga kelele humu ndani mbona mimi sijamuona jana. Mbona hivi wewe umemwangalia vizuri vizuri kweli? Wewe unaweza kukuta umemfananisha na Ateba ujue. Mimi sijamuona jana. Mimi sijamuona kaka, na hata jina lake lenyewe lilikuwa lisikiki. Tena mechi alikuwa anaitangaza nani yule? Nani yule? Mpenja. Sasa namuomba rafiki yangu Baraka Mpenja. Unajua ile Baraka.